Kipindi Mwongozo wa Kiislam Ahmadiyya. Nashukuru sana. Tunapoelekea ukingoni, swali la sita naelekeza moja kwa moja kwake Mbashiri Adnan. Sifa hii ya Khaatamun Nabiyeen ina maana gani kwa mujibu wa hadithi za Mtume, amani na baraka za Mungu ziwe kwake, na kamusi za lugha ya Kiarabu na maoni ya wataalamu?
Ni kawaida ya ndugu zetu Waislamu ambao si wa Ahmadiyya husema kwamba neno Khatamun Nabiyeen tafsiri yake ni mwisho wa manabii, lakini wanatoa rai hii iliyo kinyume na maoni au elimu zilizotolewa na kamusi za lugha ya Kiarabu na pia hadithi na kauli takatifu za Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam na pia maoni ya wataalamu. Kwa mfano, tafsiri ya khatam ya kwanza ni muhuri, na hiyo tafsiri ya muhuri, katika maana ya muhuri, neno khatam akalitumia Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Bukhari jalada la kwanza na pia katika kitabu cha Sahih Muslim kitabu Libas, yani katika Sahihain, vitabu ambavyo vinakubaliwa zaidi katika Waislamu baada ya Qur'an tukufu ni Sahih Muslim na Sahih Bukhari. Vyote viwili vimetumia au vimesimulia hadithi ya Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alipotoa maana ya khatim kuwa ni muhuri. So tafsiri ya kwanza ya Khatamun Nabiyeen, Khatamun Nabiyeen ni muhuri wa manabii wote. Sasa kazi ya kwanza ya muhuri ni nini? Muhuri unatiwa juu ya barua fulani au juu ya maandishi fulani ili kusadikisha barua hii au maandishi hayo. Basi kazi ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni muhuri kwa manabii wote ni kwamba yeye anasadikisha ukweli wa manabii wote. Halafu tafsiri ya pili ambayo imeelezwa kama muhuri unapigwa juu ya kitu, chapa inaonekana juu ya kitu hicho. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitwa muhuri wa manabii, ilitabiriwa ya kuwa kama muhuri wake utapiga unabii utapatikana, yani utakatifu wake umekamilika hata umefika kwenye cheo cha kutoa kuwapa wengine daraja ya unabii. Hii ni sifa ya kipekee aliyojaliwa nayo Mtume wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hakujaliwa nabii yote yule isipokuwa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Na Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasallam kwa kukumbuka sifa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam muhuri, yani amepewa ili awape wengine sifa ya unabii, na hakuna nabii mwingine aliyepewa muhuri namna hii. Kwa sababu hii ameitwa Khatamun Nabiyeen, maana kumfuata kunatoa sifa za unabii na nguvu yake ya utawa inamfanya mtu awe nabii. Hakikatul Wahi ukurasa wa 97. Halafu katika kitabu cha Bukhari jalada la kwanza ukurasa wa 143 neno khatam pia limetumika kwa maana ya pete. Kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza wanaume wasitumie pete ya dhahabu na wasitumie ya chuma, watumie ile ya fedha, na wanawake wameruhusiwa watumie pete ya dhahabu. Na kwa ajili ya pete ni ile neno alilolitumia Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam tena ni khatam. Sasa khatam tafsiri yake nyingine ni pete, na tafsiri hii akaitumia mwenyewe Mtume wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. So pete ya manabii wote ni pambo ya manabii wote, yani ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukawa ni njia ya kuboresha na kuonyesha jamala na uzuri na sifa takatifu za manabii wote waliofika na watakaofika baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya ufasi na uti wake halisi. Na hivyo pia wale mufasirin walioandika maelezo ya Qur'ani wanakubali tafsiri hii na wanasema kwamba na Muhammad ni sallallahu alaihi wasallam ni khatamun nabiyyin, yani kwa taa ya khatam ni fatha, yani haisomi khatim bali inasomwa khatam, kwa maana ya mapambo. Maana hii imechukuliwa katika neno khatam, pete ambayo ni pambo kwa anayeitumia. Na hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye akawa ndiye jamala na uzuri wa manabii wote, na akawa ndiyo njia ya kuwaboresha na kuonyesha uzuri na sifa njema za manabii wengine. Halafu Ukizama kidogo katika lugha, wanasema pia watu wanaofahamu lugha ya Kiarabu kwamba utaona ya kuwa neno khatim pia lina maana ya ubora. Neno khatim linapokuwa mudhaf, kiungo kwenye ismu ya wingi, basi ismu ile inakuwa mudhaf ilahi kwenye yenye kumiliki, na hapo neno khatam linakuwa na maana ya ubora. Kwa mfano khatimul mufassirin maana yake ni mbora wa wanaofasiri, khatimul muhajirin ni mbora wa wanaohama, Kanzul Ummal jalada la 6 ukurasa wa 31. Khatimul Awliya ni bora wa mawali wote wa Mwenyezi Mungu, tafsir safi. Na hivyo inapotumika hivi, ukisema khatamun nabiyin, tafsiri yake itakuwa ni bora wa manabii wote. Hii ndio sababu Ahmadiyya wanapotoa tafsiri hizi tatu, yani muhuri kwa manabii wote, pete kwa manabii wote, au pambo kwa manabii wote, au bora kwa manabii wote, ni sifa nyingine ajabu sana ya Muhammad Mustafa sallam, ambayo si maana yake kwamba mwisho wa manabii wote. Asante sana ndugu mwelekezi.